Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Tunayo furaha tena
We have the joy once again to welcome you for the session of God's Word,
kukukaribisha katika kipindi cha neno la Mungu, hususan kutoka hapa Mvua za Baraka.
which is coming from this channel of Showers of Blessings.
Bila shaka ninajua umekuwa ukibarikiwa sana kwa masomo mbalimbali ambayo tunayaleta kwako
Without any doubt, I know you've been blessed so much with the various teachings we are bringing to you
kupitia njia hii ya online TV.
through this online TV.
Basi ngoja tuombe,
Let's pray therefore, and then we can get into God's Word.
alafu tuende katika neno la Mungu. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu tena.
God, we thank you for this time again.
Jina lako libarikiwe
Your name be glorified because you have put your ability in our lives.
kwa sababu umeweka uweza wako ndani ya maisha yetu, na tunajua ya kwamba kupitia uweza huo tunaweza kufanya mambo mengi.
And we know that through that ability, we are able to do so many things.
Tusaidie katika siku ya leo kwa utukufu wa jina lako, kulielewa neno lako, kulifahamu neno lako na kulifanyia kazi.
Help us in this day to the glory of your name, to understand your word, to know your word, and to act upon it.
Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
In Jesus' name we pray. Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Napenda kuzungumza na wewe ujumbe unaosema unaweza.
I would like to talk to you about a message that says, you are able. You are able.
Unaweza. Sisi wote tunajua ya kwamba Mungu anaweza.
All of us, we know that God is able.
Sisi wote tunajua ya kwamba Mungu ni mkuu.
All of us know that God is mighty.
Sisi wote tunajua ya kwamba uweza wa Mungu unapita mipaka ya wanadamu.
All of us know that God's ability is beyond the limits of men.
Lakini Mungu pia ashukuriwe,
But thanks be to God also, who through faith in our Lord Jesus Christ, He is giving us the ability of doing great things more than we think.
ambaye kupitia imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo anatupa uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko vile tunavyofikiria. Napenda tusome katika Wakorinto wa pili
Love us to read from the book of 2 Corinthians chapter 4 and verse 13.
sura ile ya 4 mstari wa 13. Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 13.
2 Corinthians chapter 4 verse 13.
Lakini
It says, we having the same spirit, we having the same spirit of faith,
ndiyo, lakini tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena.
as it is written, I believe, and because of that, I have spoken.
Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena.
We also believe, and therefore speak.
Sema amina.
Say amen.
Hapa kuna mambo mengi ya kujifunza.
Yeah, there are so many things to learn.
Paulo mtume anazungumza
The apostle is speaking to the Corinthian church.
na kanisa la Korinto, anawasisitizia
He is, emphasizing to them to understand something very essential.
kuelewa jambo fulani muhimu sana, na jambo lenyewe ni hili.
And that which he wanted them to understand is this.
Alitaka waelewe ya kwamba wao wa Korinto pamoja na Wakristo wengine tuna roho ile ile moja ya imani.
He wanted them to understand that they, the Corinthians, with many other Christians, we have the same spirit of faith.
Sio tu kwamba tuna imani, Biblia inasema tuna roho ya imani.
It's not just that we have faith. The Bible says we have the spirit of faith.
Tunapozungumza roho ya imani, tunazungumza juu ya uhai wa imani,
When we talk about the spirit of faith, we are talking about the liveliness of faith.
tunazungumza nguvu ya imani, tunazungumza mguso wa imani.
We are talking about the power of faith. We are talking about the touch of faith.
Kumbuka amesema ni roho,
Remember, he has said it is the spirit.
na unajua nguvu ya roho.
And you know the power of the spirit.
Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu akiwa bado sanamu,
When God created man, when man was still an idol, the Bible says this: God breathed the breath of living in man.
Biblia inasema namna hii, Mungu alimpulizia pumzi ya uhai, akapuliza pumzi ya uhai na mwanadamu akawa nafsi hai.
He breathed the breath of living, and man became a living soul.
Panapokuwa na roho ya uhai, panapokuwa na roho ya imani, panapokuwa na roho ya uzima, panapokuwa na roho ya kimungu ndani ya mtu wa Mungu, inamwezesha kufanya mambo makubwa ambayo asingeweza kuyafanya isipokuwa kupitia roho ya imani.
And where there is the spirit of life, where there is the spirit of life, the spirit of faith and the spirit of life, and the spirit of God in a man of God, it enables him to do great things which you will not be able to do, not until he has the spirit of faith.
Kwa hiyo Paulo mtume alichokuwa anawaambia kwamba Wakorinto wanapaswa kuwa na ujasiri, kwa sababu ile roho ya imani ambayo ilikuwa kwenye makanisa mengine pia na wao wanayo.
So the Apostle Paul, what he was telling them is that Corinthians, they are supposed to have courage because the spirit of faith, which was in the other churches, they also have it.
Roho ile ya imani ambayo ilikuwa Filipi, ilikuwa Galatia, ilikuwa Efeso na katika maeneo mengine mbalimbali, wao pia wanayo.
The spirit of faith, which was in the Philippian church, in the Galatian church, in the Ephesians, and in many others, they too, they had it.
Ndio maana akawaambia tuna roho ile ile ya imani, na kwa sababu tuna roho ile ya imani twaweza kuita kwa imani, tukaomba kwa imani, tukakiri kwa imani.
And that is why he taught them that we have the same spirit of faith. And because we have the same spirit of faith, we are able to call things by faith. We can pray by faith. We can confess by faith.
Nisikilize siku ya leo, ujumbe wangu kwako ya kwamba unaweza, ya kwamba unaweza.
Listen to me today. My message to you is that you are able. You are able.
Ndani ya Paulo mtume kulikuwa na roho ya imani.
Within the Apostle Paul, there was the spirit of faith.
Ndani ya Petro mtume kulikuwa na roho ya imani.
Within the Apostle Peter, there was the spirit of faith.
Ndani ya Yohana mtume kulikuwa na roho ya imani.
Within John the Baptist, there was the spirit of faith.
Na Mungu aliwatumia watu hawa sio kwa nguvu zao.
And God Used these people. It's not by their own power.
Ndio maana Petro anasema katika Matendo ya Mitume, Petro anasema katika Matendo ya Mitume
And that's why the Apostle Paul says in the book of Acts of Apostles, the Apostle Paul says it. That the Apostle Peter says it in the book of Acts of Apostles, chapter 3.
sura ile ya 3,
When he healed
alipomponya yule mlemavu, watu wengi wakaanza kumkazia macho,
that lame person, many people, they started fastening their eyes to him.
wakaanza kumshangaa Petro.
And they were surprised with Peter.
Petro akawaambia hivi, msitukazie macho sisi,
And Peter told them this: you shouldn't be looking at me strangely.
sio sisi tuliofanya, lakini imani iliyo katika Kristo Yesu ndio imemponya mtu huyu.
It's not we that did it. But the faith that is in Christ Jesus is what has healed this person.
Nisikilize siku ya leo, yale ambayo amefanya Paulo katika siku zake, wewe unaweza ukafanya.
Listen to me today. Those which the Apostle Paul has done in his days, you too can do them.
Yale ambayo amefanya Petro katika siku zake, wewe pia unaweza kufanya.
Those which Peter did in his days, you can do them.
Alifanya katika roho ya imani, nawe pia una roho hiyo ya imani.
He did them by the spirit of faith. And you too has the spirit of faith.
Kwa hiyo ndio maana kutia moyo siku ya leo, unaweza ukafanya.
So this is why I'm encouraging you today. You can do it.
Kama walifufua wafu, nawe utafufua wafu.
If they raise the dead, you will raise the dead.
Kama waliponya vilema, nawe utaponya vilema.
If they heal the lame, you will heal the lame.
Kama waliponya vipofu, nawe utaponya vipofu.
If they heal the blind, you heal the blind.
Kama waliponya viziwi, nawe utaponya viziwi.
If they heal the deaf, you heal the deaf.
Kama waliwaponya wenye ububu, nawe utawaponya wenye ububu.
If they heal the dumb, you heal the dumb.
Kama yule mwanamke alikuwa anatoka na damu kwa miaka 12, aliponywa kwa nguvu ya imani.
Like that woman who had the issue of blood for 18 years. If she was healed by the power of faith, I'm talking to the woman who is somewhere out there, wherever you are.
Ninazungumza na mwanamke mahali fulani, kule ulipo inawezekana una shida kama yule mama, unatoka na damu mfululizo, umetafuta matibabu kila mahali na bado upo katika shida ile ile.
Maybe you have the problem of that nature. You have the issue of blood. You have gone for medication everywhere, and you are still having the same problem.
Nisikilize siku ya leo, unaweza kupona, unaweza kupona katika roho ile ile ya imani aliyokuwa nayo yule mama katika kitabu cha Marko sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 25, Biblia inasema mahali pale yule mwanamke alisema hivi, kutoka nyumbani kwake aliamini akasema, nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona.
Listen to me today. You can be healed. You can be healed. By the same spirit of faith which the woman had in the book of Mark, chapter 5, from verse 25, the Bible says that that woman said this. From while she was coming from home, she believed. She said, if I can only touch the hem of his garment, I will be healed.
Na akaenda, na alipofika mahali pale akagusa pindo la vazi la Yesu.
And she went, and when she came there, when she touched the hem of the garment of Christ, the Bible says, that predicament, that the issue of blood dried up right there.
Biblia inasema msiba ule, damu zile zikakauka pale pale, na yule mama akapona.
And the woman was healed.
Nisikilize siku ya leo, shida ya Wakristo walio wengi ni kujaribu kuchukua mifano iliyo dhaifu na kuweka maishani mwao.
Listen to me today. The problems of many Christians is trying to get examples which are weak, and they bring them into their lives.
Hawachukui mifano yenye nguvu.
They are not taking strong examples.
Paulo mtume aliwaambia Wakorinto, tuna roho ile ile ya imani.
The Apostle Paul told the Corinthians that we have the same spirit of faith.
Nasema tuna roho ile ile ya imani.
I'm saying we have the same spirit of faith.
Aliwawezesha wao, atatuwezesha sisi.
And he enabled them, he will enable us.
Aliwasaidia wao, atatusaidia sisi.
He that helped them, he will help us. He that blessed them, he will bless us.
Aliwabariki wao, atatubariki sisi.
He that elevated them, he will elevate us.
Aliwainua wao, atatuinua sisi. Kila kilichofanyika kwao, kama tuna roho ya imani, tutakwenda kufanya.
Everything that was done to them, if we have the spirit of faith, we will do it.
Na ndio maana Kristo alisema katika kitabu kile cha Yohana, mkiamini kazi nizifanyazo, naam kubwa kuliko hizi mtafanya, mtafanya.
And that is why Christ said in the book of John, if you believe the works that I do, and more than this, you will do them. You will do them. You will do them.
Nisikilize mtoto wa Mungu, usiwe mnyonge, usichukue mifano dhaifu.
Listen to me, child of God. You shouldn't be weak. You shouldn't get weak examples.
Wakristo siku za leo utasikia mifano yao.
So many Christians today, you get the examples.
Oh, mimi ni nani?
You know, who am I?
Kama Daudi alianguka, mimi ni nani?
If David was tempted, and who am I?
Kwa nini unachukua mfano wa udhaifu?
Why are you taking that weak example?
Kwa nini unachukua mfano wa udhaifu?
Why are you taking that example?
Chukua mifano ya roho ya imani.
Get examples of the spirit of faith.
Biblia inasema kwa mikono ya mitume, kwa mikono ya mitume zilifanyika ishara na miujiza ya kupita kawaida.
The Bible says, by the hands of the apostles, by the hands of the apostles, many miracles were wrought beyond measure.
Nisikilize siku ya leo, wewe mtumishi wa Mungu unanisikia na umekuwa ukimwamini Mungu, wakati mwingine kwa namna moja ama nyingine uone ishara, uone miujiza, uone baraka zozote.
Listen to me today. You are a servant of God listening to me, and you've been believing God. And at times, one way or the other, you don't see signs. You don't see miracles. You don't see any blessings.
Ninatangaza siku ya leo, pokea roho ya imani, pokea roho ya imani.
I'm announcing today, receive the spirit of faith. Receive the spirit of faith.
Ishara na miujiza itaambatana nawe, ishara na miujiza itaambatana nawe.
Signs and wonders will accompany you. Signs and wonders will accompany you.
Biblia inasema katika Zaburi, kwa uwezo wa Mungu tutatenda mambo makuu mno, tutatenda mambo makuu mno mwaka huu kabla hujaisha.
The Bible says in the book of Psalms, by God's power, we shall do great things. We shall do mighty things this year before the year ends.
Tukiwa katika mwezi Oktoba, tumebakiza miezi miwili mitatu kabla ya kumaliza mwaka huu.
And we are in the month of October. We have 2-3 months or so before the end of this year.
Yale yote unayotarajia, utakuja mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ninaamini, ninaamini, kwa sababu na mimi pia nina roho ya imani kama ya Paulo mtume, nina roho ya imani kama ya Petro.
All that we are expecting, you come before God and you tell God, I believe, I believe. Because I too, I have the spirit of faith like that of the Apostle Paul. I have the spirit of faith like that of the Apostle Peter.
Kama ni mwanamke, utamwambia Mungu leo, Nina roho ya imani kama mwanamke yule Esther.
If you are a woman, you tell God today. I have the spirit of faith like that woman Esther.
Na roho ya imani kama Debora.
I have the spirit of faith like Deborah.
Na roho ya imani kama Miriam.
I have the spirit of faith like Miriam.
Katika nguvu hiyo utakwenda kupokea miujiza.
In that power, you will go, you will receive miracles.
Hakutakuwa na jambo ambalo halitawezekana katika maisha yako.
And there will be nothing that will not be possible in your life.
Paulo mtume anasisitiza tuna roho ile ile ya imani, na ukiipokea hiyo leo utakwenda kufanya mambo makubwa.
The Apostle Paul is emphasizing, we have the spirit of faith. And if you receive that spirit, you are going to do great things.
Mungu akubariki.
God bless you.
Naamini unaamini, naamini unaamini, na kwa sababu unaamini unakwenda kupokea, unakwenda kupokea.
And I believe you believe. I believe you that you believe. And because you believe, you are going to receive. You are going to receive.
Unaweza, unaweza, unaweza.
You are able. You are able. You are able.
Caleb aliwaambia Israeli tunaweza, kwa sababu ya roho ya imani, kwa sababu ya roho ya imani.
Caleb, he told the Israelites, we are able. Because of the spirit of faith. Because of the spirit of faith.
Na wewe unaweza, na wewe unaweza, na wewe unaweza.
And you too, you can. You are able. You are able.
Nataka niombe kwa ajili yako ili kwamba Mungu aachilie roho ya imani juu yako na utakwenda kufanya mambo makubwa ambayo akili zako na ufahamu wako haujafikia.
I want to pray for you so that God can release the spirit of faith upon you. And you're going to do great things which your mind and your understanding has never thought of.
Mungu akubariki.
God bless you.
Na kwenda kuomba kwa ajili yako.
I'm going to pray for you.
Mungu, asante kwa neno lako, kwa sababu katika siku ya leo unaiachilia roho ya imani.
God, thank you for your word. Because in this day, you are releasing the spirit of faith.
Unaachilia roho ya imani.
You are releasing the spirit of faith.
Kama alivyosema Paulo, tuna roho ile ile ya imani.
As the Apostle Paul has said it, we have the same spirit of faith.
Uliwawezesha wao, utatuwezesha sisi.
You enable them. You'll enable us.
Uliwasaidia wao, utatusaidia sisi.
You help them. You are going to help us.
Uliwabariki wao, utatubariki sisi.
You bless them. You are going to bless us.
Mungu, nakusihi kwa ajili ya mtazamaji wa Mvua za Baraka,
God, I beseech you for our viewers of this channel, the hand of the Lord to touch them, the God's power to touch them.
mkono wa Bwana ukamguse, uweza wa Mungu ukamguse, akapokea roho ya imani na kuweza kufanya mambo makubwa kuliko yale anayoyadhania.
May they receive the spirit of faith and be able to do mighty things beyond that their thinking.
Ninalibariki jina lako kwa sababu kupitia roho ya imani tutafanya mambo makubwa.
I bless your name because I know through the spirit of faith you are going to do great things.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name we pray.
Kule ulikosema amina, kule ulikosema amina, kumbuka kusubscribe Mvua za Baraka Online TV, na Mungu atazidi kukubariki unapoendelea kufuatilia mafundisho kutoka mahali hapa.
Wherever you are, you can say amen. Wherever you are, you can say amen. Remember to subscribe. Showers of Blessings Online TV. And God will keep blessing you as you keep following us, as you keep following the teachings from this channel, your life will never be the same.
Maisha yako hayatabaki kama yalivyo. God bless you.
God bless you.
Amen.
Amen.